Yo, hii hapa ni E-Gallery ya PMTV, okay? Unapata stori zote za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo. Leo tunakuletea story tofauti tofauti kupitia E-Gallery, lakini upande huu hapa Gallery Box leo tunafungua na White Berry, msanii wa muziki kutokea kisiwani Zanzibar. Lakini before that, let's say shout out to PMBet kwa kuhakikisha kwamba mchongo huu hapa unasonga kuanzia nao mpaka baadaye baadaye. Lakini vile vile unaweza kucheza pia kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini bila kusahau niseme asante kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, lakini vile vile ukitufollow Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kule upande wa TikTok. So Berry Black So Berry White anafungua Gallery Box kwa kutueleza sababu gani ilimfanya akae nje ya game ya muziki wa Bongo Flava na sasa hivi amerejea tena.
Mimi niko Zanzibar. Tulivyokuja hapa kibiashara, hata mwanzo tulikopo Zanzibar. Hicho kipindi unasema wewe, tulikopo pia Zanzibar. Kutoka changamoto za kuvunjika kwa kundi, nikarudi zangu kule. Kasafiri kidogo, niliporudi nikanunua vifaa vya bendi, nikawa nimetulia kule. Nikaziachia changamoto ziendelee. Kwa sasa kati nimekaa hivi, kuna kampuni moja management imenifuata, inaitwa Z Entertainment kule Zanzibar. Kwa hiyo akasema, Berry bwana, wewe piga bendi zako kama kawaida, lakini kule tunataka urudi. Kwa hiyo tukutie mkataba, nikasaini mkataba wa miaka 5, turudi kufanya kazi Dar es Salaam, ndio nimerudi. Yeah.
Huwezi kuacha kumtaja Berry White bila kumtaja Berry Black. So we know that. Na walitengeneza kundi lao la muziki na kundi hilo lilifanya poa sana na ngoma nyingi zilibang kutokea kule visiwani Zanzibar. Lakini nini hasa kundi hilo lilisababishwa kuvunjika? Na maanisha sababu gani ilipelekea kundi hilo la Two Berries kuvunjika na kila mtu kushika 50 zake?
Ni masuala ya kipuuzi ya kitoto tu. Unajua kulikuwa hakuna usimamizi sahihi kipindi kile. Kulikuwa hakuna usimamizi sahihi, kwa hiyo kila mmoja anaweza kuamua kivyake, na ule utoto hakuna usimamizi, kwa changamoto hiyo ya kuvunjika kundi. Yeah.
Pesa ni miongoni mwa sababu ambayo ilitajwa kwamba kundi hilo ndio limesababishwa kuvunjika. Je, kuna ukweli wowote? Huyu hapa Berry White anasanuka kupitia E-Gallery ya PMTV.
Hizo stories za kipuuzi. Ni stories za kipuuzi tu. Kwa kuna ugomvi tu wa mambo ya nyota kuzidiana na nini, lakini stories za kipuuzi, sio za pesa, sio milioni. Sasa milioni hela ya kusema eti uvuje biashara ya mabilions.
Unapozungumzia swala la nyota, watu wengi wanapeleka imani zao kwenye swala la ushirikina, na ni moja ya sababu ambayo inatajwa pia, ukiachia kwamba watu walitaja mwanzo pesa, lakini hapa Berry White alimaanisha kwamba ushirikina, I mean nyota. So Berry White, unataka kutuambia kwamba mmoja wenu alimzidi mwenzake nyota na ndio sababu ikapelekea kundi lenu kuvunjika?
Kuhusu masuala ya ushirikina mimi sifahamu, lakini mimi nafahamu nyota ipo kuzidiana. Kwa mfano nakwambia, unaweza ukakaa ukaenda kwenye stage, yani labda yeye akawahi, ikawa hamna shazi, hamna nani, hamna fujo lolote, ukaona labda nimeingia mimi zogo fujo, watu wana something inakuwa inamletea yani kumjenga kama kiunyonge fulani hivi. Inachochea sasa, kwa nini sifanye kazi kama mimi, mwenzangu ananizidi sana? Ndio upumbavu, upuuzi na uko unaharibu biashara. Yeah.
Huyo hapo ni Berry White, lakini kuitazama full interview unaenda kwenye PMTV kule YouTube na subscribe ili uweze kutazama, lakini pia utatisha kinoma noma ukigonga kile kialama cha kengele kuweza kupata updates tofauti tofauti. Nao tunaenda kwenye screenshot. Nao na kufungulia screenshot, lakini kabla sijakutajia screenshot ya kwanza, naomba nikujuze tu kwamba unaweza kujishindia gari ndinga kali town, nazungumzia Nissan Dualis, lakini vile vile IST mpya kabisa kwa kucheza tu kupitia PM Bet. Nazungumzia ukicheza kule upande wa kasino ambako utaenda www.pmtv.co.tz ambako unaweza kushinda gari ama ukajishindia simu mpya ya kijanja, nazungumzia smartphone. So make sure unapita kule ama unatazama kwenye description yetu ya video hii na uweze kucheza kupitia PM Bet. So screenshot ya kwanza inamuhusu msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria, namzungumzia Obo, wengine namuita Davido. Yes, so Davido bwana design kama ameukanyaga, Waswahili wanasema hivyo, baada ya mwanadada mmoja ajulikanaye kama Anita ambaye makazi yake yako nchini Marekani kudai ya kuwa mwaka 2017 alikutana na mshikaji huyo maeneo ya Dubai and wakaanzisha mahusiano, then baadaye manzi akashika mimba. Baada ya kushika mimba, design kama Davido akamwambia fix Mistake. So design alimaanisha kwamba dada huyo aweze kuitoa hiyo mimba, lakini mwanadada huyo anafunguka kwamba COVID ndio ilisababisha pia kuweza kuwa mbali na Davido, na hakujua kwamba that time pia Chioma alikuwa ni mjamzito. So mwanadada huyo Anita ameziachia screenshot mbalimbali ikiwemo text alizokuwa akichati na Davido, lakini kwa sasa we know that kwamba Davido amemuoa mpenzi wake wa muda mrefu ambaye alipata naye mtoto bahati mbaya last year. Mwanamke huyo amini, bahati mbaya mwaka jana Chioma aliweza kupoteza mtoto wao yeye pamoja na Davido, lakini ndo mwanamke ambaye amefunga naye ndoa. Ila Waswahili wanasema kwamba Anita anatafuta trend tu kwa sababu yeye ni porno star. Screenshot ya pili inaenda kwa star muziki nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize ambaye anakipiga kinoma noma huko nchini Marekani kwenye tour yake ya Single Boy. Yes, we know Single Boy for now ni album, okay? We know that Single Boy ndo tour yake ya sasa ambayo anaifanya huko nchini Marekani, na huenda pia ameipeleka Single Boy kwenye tuzo za BET kwa tuliona hivi karibuni akiwa kwenye tuzo za BET na msanii Navio kutoka nchini Uganda. Lakini hapa Harmonize anamaanisha kwamba collab yake na msanii wa hip hop kutoka nchini Marekani, namzungumzia Bob Marley, tayari imekamilika. Harmonize amethibitisha hayo kupitia Insta story yake. Yes, we know Harmonize kwa kutumia Insta story, eh? So amerudi tena kupitia Insta story yake na kudai kwamba kolabo hiyo imekamilika. Na Bobby alitamba miaka 2014 kupitia ngoma yake inaitwa Not In. Yes, yeah, hiyo hiyo, malizia hivyo hivyo. So for now wawili hao wanatarajia kuachia ngoma yao mpya, so tutegemee kwamba Marekani hakuja poa, hakuja boa toka Harmonize afanye tour yake ya Single Boy, cause hii itakuwa ni collab yake ya pili kuifanya akiwa nchini humo. Utakumbuka wiki 6 zilizopita Harmonize alishare akiwa location na msanii wa dance kutokea nchini Jamaica, namzungumzia Spice, ambaye walikutana Marekani na kuweza kushuti kideo. Now ni time ya kuzoom in na kuzoom out, tunazungumzia photo of the day. So hii hapo ni picha kama unavyoiona, ndio hiyo hiyo. Unampenda sana huyu mshikaji ukimuona, wanakuvutia, eh? Ndio, kwa wale wadada wanaelewa kwa nini anawavutia. Ila naomba nikupe hints za mshikaji na uniambie huyo ni nani? Yes, ni mtata sana unapokuja kwenye swala lolote linalohusu hela, linalohusu utani, ila mshikaji jua ni mtata. Lakini for now pia anafanya filamu pamoja na tamthilia. Niambie huyu ni nani? Huyo huyo, niambie ni nani? Make sure unamtaja huyu ni nani, lakini kabla hujamtaja hakikisha unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, na maanisha subscribe YouTube channel yetu, kisha screenshot, lakini vile vile tu follow Instagram na kisha tu DM kwamba umesubscribe channel yetu ya YouTube channel, na maanisha PMTV. Lakini hapo nenda kwenye comment, kisha comment picha hiyo utuambie huyo ni nani. Mshindi wa picha ya siku atatajwa kwenye kipindi kijacho na atajishindia vocha ya shilingi 10,000. Masharti ni machache tu, hakikisha unatufollow kupitia Instagram page yetu, kisha una subscribe YouTube channel yetu ya PMTV na unamtaja mshindi, lakini unatutumia screenshot ya ulivyo subscribe YouTube channel yetu ya PMTV. Fanya hivyo, mwambie na mshikaji wako, lakini kumbuka hii hapa ni PMTV inaletwa kwenu na PM Bets. Yes, sisi tutaruka na wewe endapo utakuwa umepata jina la mshindi. Till next time. Yes, hii hapa ni PMTV inaletwa kwenu na PM Bets.